Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan fa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Nadkhul min babin au nadkhul fi babi aljadid. Tunaingia katika mlango mpya ambao unwani yake inasema babu man tabarraka bi shajaratin au hajarin wa nahwihima, mlango unaokuja kuzungumzia kutafuta baraka kwenye mti au jiwe au mfano wa mti na jiwe, kama vile kutafuta baraka kwenye eneo au jengo na mengineyo, katika vitu ambavyo ni jamadati, yani vitu ambavyo havijiongei, vitu ambavyo havijiongei, lakini mti unajiongea. Ala kulli hali kwamba ni vitu ambavyo laisa laha roh, arwah, ni vitu ambavyo havina roho. Yaani kwa ufupi, mfano wa mti na jiwe, vitu mfano wa mti na jiwe, kutafuta baraka katika vitu hivyo, kutafuta baraka katika vitu hivi viwili, mti na jiwe. Mlango huu umekuja katika mwendelezo wa kutaja aina za ushirikina. Mlango huu umekuja katika mwendelezo wa kutaja aina za ushirikina, yaani shiriki kubwa na ndogo. Kwa hiyo hichi ambacho tutakisoma hapa ni kitendo miongoni mwa vitendo vya kishirikina. Ikiwa mtu atakifanya, basi atakuwa amefanya kitu cha ushirikina, na hichi kitu ima kitaibomoa tauhidi kabisa ya mtu akawa mshirikina, au kitapunguza ujira nini imani ya mtu, kitapunguza sehemu ya tauhidi ya mtu ikiwa atakifanya. Kwa hiyo ima kibomoe tauhidi kabisa au kipunguze sehemu ya tauhidi. Ni wakati gani kinabomoa tauhidi? Kitabomoa tauhidi ikiwa mtu ataitikadia kwamba chenyewe kina uwezo wa kujitegemea, wa kutoa baraka na kumfikishia mwanadamu, huyu atakuwa amefanya shirki kubwa.
Ikiwa ataitakidi kwamba baraka zinatoka kwa ule mti, mti kama mti una uwezo huo wa kukupa wewe baraka, hivyo hivyo na jiwe na majengo na mengineyo, sawa. Yani kwa maana ya kwamba hii baraka haitoki kwa Allah, inatoka kwenye nini? Ule mti wenyewe ndio unatoa baraka hiyo. Kwa hiyo hii inakuwa ni shirkun akbar, lakini itakuwa ni shirkun asghar, shiriki ndogo, kama atakayetafuta baraka kwenye huu mti au hili jiwe, anaitakidi kwamba hili jiwe au huu mti si chochote wala lolote isipokuwa mfanyaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa tu huu mti ni sababu ya mimi kupata baraka. Tunaelewana vizuri? Yani baraka inatoka kwa nani? Kwa Allah, lakini hiyo baraka inapitia kwenye mti huu, alafu ndiyo inanifikia, au inapitia kwa jiwe hili, kama ni sanamu au kitu chochote kile, kama ni gogo la mti, akitarajia baraka pale, pamoja na kuitakidi ya kwamba Allah ndo mtoaji wa baraka, basi huyu anakuwa amefanya shiriki ndogo au kubwa? Ndogo. Sawa, tumeona tofauti hapo eh? Tofauti ni hiyo, kama ambavyo tuliona tofauti katika yule anayevaa hirizi, sivyo? Kwa ajili ya kujizuia na homa, alhumma, kujizuia na alhumma au kujizuia na kijicho. Tukajua tu kwamba hii ni shirki ndogo ikiwa mtu atafanya hivi, maadamu tu anaitakidi kwamba mfanyaji ni nani? Ni Allah, na hichi kitu ni sababu. Hii inakuwa ni shirki ndogo. Kwa sababu gani ni shirki ndogo? Kwa sababu itikadi yake yeye ni kwa Allah, ama hichi kitu amekifanya kwamba ni sababu ya kunufaika nacho, ni sababu ya kunufaika nacho katika kumuondolea homa au kumzuilia kijicho, kitu ambacho Allah hajakifanya kuwa sababu, Allah hajakifanya kuwa sababu ya hilo. Sasa wewe ukikifanya kuwa ni sababu ya hilo, unakuwa umefanya shirki ndogo. Tunaelewana? Ndio hivyo kwenye jiwe, ukitarajia baraka kwenye jiwe au ukatarajia baraka kwenye nini? Kwenye mti. Sisi tumeelewana vizuri? Tukishaelewana hapo, tutakuwa tumeshaelewa mlango huu. Dalili zinazoonyesha juu ya kufanya hivyo ni ushirikina ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Surat An-Najm, afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan ila akhir al-aya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema afara'aytumul Lata wal Uzza, ni khabarisheni kuhusiana na Lata na Uzza.
Yani Lata ni jina miongoni mwa majina ya masanamu, ni jina miongoni mwa majina ya masanamu pamoja na Uzza. Haya ni mawe ambayo walikuwa wakiabudu, ni mawe ambayo walikuwa wakiabudu. Allah anawauliza, haya mliokuwa mnayaabudu haya, nipeni habari yake. Je, yamekunufaisheni na chochote? Je, yamekudhuruni na chochote? Hamna. Jibu ni hapana, hayanufaishi wala hayadhuru. Sawa. Ukienda kuliabudia gogo au mti, huu mti una uwezo wa kukunufaisha? Una uwezo wa kukudhuru? Hauwezi huu mti. Hivyo hivyo na mawe na vinginevyo mfano wa hivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema vibaya hichi kitendo, akakisema vibaya, kisha akaendelea kusema alakumudhakaru walahul untha, nyinyi mmejichagulia wa kiume, mmejichagulia wa kiume, alafu yeye Allah mkamchagulia wa kike, kama wanavyosema kwamba almalaikatu banatullahi, kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, malaika. Lakini wao hawataki kunasibishiwa na watoto wa kike. Kwa hiyo wao hawataki watoto wa kike, lakini wanamsukumia watoto wa kike nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anawauliza, huu ugawaji huu ambao mmeufanya, tilka idhan qismatun dhiza. Sasa ugawaji huo ni ugawaji ambao una dhulma ndani yake. Qismatun dhiza ni ugawaji ambao una dhulma. In hiya illa asma'un, hayo masanamu, hayo mawe mnayoyaabudia si chochote isipokuwa ni majina tu. Asma'un sammaitumuha antum, tena nyinyi wenyewe ndio mmeyatunga mkaanza kuyaita. Antum wa abaukum, nyinyi na mababu zenu, babu zenu mlowakuta, nyinyi mmeshirikiana nao kutunga hayo majina. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajateremsha hoja yoyote, dalili yoyote inayoshuhudia na kukubali hayo mnaoyafanya. Ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo huu ukawa ni ushahidi wa kutarajia manufaa kwenye jiwe, kwamba kitendo hichi ni ushirikina. Sawa? Kitendo hichi ni nini? Ni ushirikina, kama tulivyoona hapa kwenye aya hii. Pia hadithi kutoka kwa Abi Waqid al-Laythi qala, amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, ila Hunain, ila Hunain, tukielekea Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahdin bilkufri, na sisi tukiwa bado ni wapya, bado ni wapya, hatuna muda mrefu tumetoka kwenye ukafiri, hatuna muda mrefu tumesilimu. Hudatha'u ahdi bilkufri, bado sisi ni wageni kwenye Uislamu, hatuna muda mrefu tumesilimu. Walilmushrikina sidratun, na washirikina walikuwa na mti Mti mkunazi. Mushirikina walikuwa wana mkunazi, sidratun yakufuna indaha, wanakaa pale, wanadumu, wanafanya ibada pale, wanafanya itikafu, sawa eh? Yakufuna indaha, wanafanya itikafu pale, yani wanafanya ibada zao. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanatundika juu ya huo mkunazi silaha zao, silaha zao wanatundika katika ule mkunazi. Yuqalu laha, huo mti jina lake unaitwa dhatu anwati, dhatu anwati, yani cha kutundikia, cha kutundikia. Kama vile wewe unapokuwa umetengeneza kitu, umeweka henga pale, henga, henga, si ndivyo? Ehe, maana kile kinaitwaje kile cha kutundikia? Si unatundika nguo zako pale, ukivua kanzu unatundika pale, sawa? Sasa na wao walikuwa wanatundika silaha zao kwenye huo mti, wakauita mti ule ukawa unaitwa ule mti dhatu anwat, yani cha kutundikia. Famararna bisidratin, tukapita katika mti mkunazi na sisi. Sikizeni vizuri, yani wao waliwaona washirikina wana mti mkunazi, sawa? Katika ule mkunazi wanadumu pale, wanafanya ibada zao na wanatundika silaha zao pale, na wao hilo jambo likawafurahisha, wakaona hili jambo zuri, hili jambo hili wanaofanya hawa ni zuri. Sasa na wao walipoendelea na safari, wakakutana na mti mkunazi kama ule mkunazi waliuona wapi? Kule kwa washirikina. Fakulna, anasema tukasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ij'al lana dhata anwatin. Baada ya kuona ule mti sasa, na wao wanamwambia mtume, ij'al lana dhata anwatin, tujalie na sisi cha kutundikia silaha kama wenzetu, kama lahum dhatu anwatin, kama walivyokuwa wao wana cha kutundikia silaha zao, yani wasitushinde. Yani inakuwaje wao wana mambo mazuri alafu sisi tusiwe nayo? Wasitushinde. Ndio kama sasa hivi inakuwaje wao wana mwaka mpya, wanasherekea mwaka mpya, kwa nini sisi tusisherekee mwaka mpya? Wasitushinde. Tunaelewana? Waislamu wanafananisha yale wanaoyaona kwa makafiri na Mayahudi wakayapenda, alafu wanakuja kuwaambia Waislamu, mbona makafiri wanatuzidi, wanafanya jambo fulani, kwa nini sisi tusifanye? Sinaelewana? Kwa hiyo wakiona mambo kuu yanafanyika kanisani, na wao wanataka wafanye ya kwao, wanafananisha. Wakaona nini zile gospel, gospel kwaya, sawa. Wakaona kwaya wanaimba Wakristo mimbo ya dini zao. Waislamu walivyoona na wao wakaona, kwani wanaimba kwaya, wanasifu Wanamsifu Mungu wao Kristo, na sisi Waislamu kwa nini tusiwe? Wakaweka kasida, wanamsifu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wameona wakapendezesha, wakaiga. Tofauti hamna. Wale wanaimba vinanda, hawa kasida wanaweka vinanda ngoma, hivyo hivyo. Ma fi la yujadu farq, yani ma fi farq. Tunaelewana? Kwa hiyo nafananisha, wanasherehekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu, si nini, kazaliwa kafa, kwani na sisi tusisherehekee? Tunaelewana hivyo? Yani wanafananisha, ndio hivi, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi tujalie tuwe na kama wao, hichi wanacho sisi tunacho, sisi hatuna. Sasa tofauti ya hawa na wa sasa hivi, tofauti yao ni moja, tofauti yao ni moja. Nisikilizeni vizuri, tofauti nitakuja kukupeni mbele ya safari. Tofauti ya sasa hivi hawa wanaiga vya Wakristo na Mayahudi, na hawa nao walikuwa na mtume maswahaba, walitaka kuiga nao. Tofauti yao ni moja, tofauti yao ni moja. Nitaitaja hapa mwisho mbele ya safari. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya wao kumwomba mtume hilo jambo, mtume akasema Allahu akbar. Yani hii Allahu akbar ni ya mshangao, taajjub, anastaajabu. Allahu akbar, anashangazwa na jambo hili. Innaha sunan, innaha sunan, huu ndio mwenendo ambao nilikuwa nikikwambieni nyie kwamba latattabi'anna sunana man kana qablakum. Huu ndio mwenendo wenyewe mnataka sasa na nyie. Nilikwambieni nyinyi mtakuja kufuata sunna za waliokuwa kabla yenu. Sasa ndio hili sasa mnalitaka sasa hivi. Kwa hiyo mtume alikuwa shasema mtaka muigeige mambo ya walokutangulieni, mambo ya kijahilia, mtakuja kuiga nyie hayo mambo. Likatokea hapa kwa hawa sahaba, mtume akasema, akakumbusha, akamwambia innaha sunan, ndio hii mienendo mnataka kuiga ya wenzenu ambayo imetangulia. Sunan. Qultu walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake. Yani hili mlolifanya hili, mmesema qultum kama qalat banu Israil, mmesema kama walivyosema wana wa Israil. Li Musa, wakimwambia Musa, ij'al lana ilahan, tujalie sisi tuwe na Mungu, kama lahum aliha, kama walivyokuwa wao wana nani? Wana Mungu. Yani nyinyi mmefanana na wale wa kabla yenu. Innaha sunan. Qala innakum qaumun tajhalun, innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu wajinga. Musa anawaambia watu wake, wajinga nyinyi. Nimewatoa tu hapa muda si mrefu kwa Firaun, anataka kuwaangamiza, nimekulinganieni, tumevuka bahari, hatujafika mbali, mnataka mrudi kwenye ushirikina. Innakum qaumun tajhalun, ninyi ni wajinga. Kisha akasema katika hadithi, la tarkabunna sunana man kana qablakum, hakika mtakuja mzifuate sunna za walioko kabla yenu. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu Na fihi masail, yanapatikana masail hapa katika hizi dalili. Alula, masala ya kwanza, tafsiru ayati najm. Tumepata tafsiri ya ayati najm ambayo tumeiona hapo, inasema afara'aytumul lata wal uzza, tumejua maana yake. Athania, masala ya pili, ma'rifatu surati al-amri alladhi talabuhu, ma'rifatu surati al-amri alladhi talabuhu. Tumejua picha ya jambo ambalo wameliomba hawa waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama waliposema ij'al lana dhata anwatin kama lahu dhata anwat. Tumeona hii picha, tumeiona na jambo waloliomba tumeliona. Athalitha, masala ya tatu, kaunuhum lam yaf'alu, kwa wao hawa masahaba hawakufanya. Kwa sasa hivi wanafanya, hawale hawakufanya. Sawa, eh? Tofauti hiyo. Lakini pia wale walimuomba nani ruhusa? Nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walimuomba Mtume ruhusa, walimuomba Mtume ruhusa. Kwa sasa hivi wanaomba ruhusa kwa Mtume. Yaani kuomba ruhusa kwa Mtume sasa hivi ni kufanyaje? Ni kuangalia, je, Mtume karuhusu hili jambo? Si ndio manake? Fanya kama walivyofanya maswahaba. Jambo hili Mtume kaliruhusu. Sasa hivi hawana muda huo wa kuanza kuangalia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wao jambo likiwapendezea wanafanya. Alafu dalili yao kubwa wanakwambia, kwani kuna ubaya gani? Si ndivyo eh? Kwani kuna ubaya gani? Yani ndio swali lao hilo. Ubaya gani? Kwani kumswalia Mtume ni haramu? Ala kulli hal, tumeona namna ambavyo watu wanafata nyenendo za waliowatangulia katika Mayahudi, Manasara na washirikina. Alkhamisa, annahum idha jahilu hadha faghayruhum awla biljahl. Masala ya tano inasema, masala ya nne inasema, arabia, kaunuhum qasadu at-taqarruba ila Allah bidhalik lidhannihim annahu yuhibbuhu, kitendo cha kuwa wao hicho kilichowafanya waseme hicho chokisema, wamekusudia kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walifikiri kwamba Allah anapenda hicho kitendo, si kwamba walifanya jambo wanajua sio sawa wakafanya. Walikuwa wanafikiri kwamba ile jambo nzuri Allah linampendezea, ndivyo walivyofikiria hivyo. Mtume akawakemea. Alkhamisa, innahum idha jahilu hadha, hakika wao ikiwa jambo hili hawakulijua, ikiwa jambo hili hawakulijua wao hao maswahaba, faghayruhum aula biljahl, basi asiyekuwa wao, yani akina sisi hapa, aula biljahl, basi sisi ndio tuna haki zaidi ya kutokujua mambo mengi katika dini. Wao walioko na mtume, wako naye mtume, kuna mambo hawayajui.
Sasa itakuwaje sisi? Mimbabi aula, sivyo? Ni babi aula. Kwa hiyo hoja ya kufikiria kitu kaona kizuri ukakifanya, hii siyo hoja na wala sio njia sahihi. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na tahadhari ya kila jambo analolifanya, inawezekana anakosea mpaka apate maelekezo kutoka kwenye Qur'an na nini sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sadisa anna lahum min alhasanati walwa'di bilmaghfirah, hawa masahaba wanayo matendo mema na wanayo ahadi kwa Mola wao ya msamaha, ma laysa li ghairihim, jambo ambalo halipatikani kwa wengine. Kwa hiyo wewe usije ukajifananisha nao, hawako sawa na wao na wewe bisababi suhbati, kwa sababu ya kwamba wao walikuwa wamesuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo kwamba wao wanasuhubiana na Mtume na wana matendo makubwa makubwa mema na wana msamaha wa Allah kawaahidi, hilo halikuzuia Mtume kuwakemea. Fa ankara alaihim, Mtume akawakemea. Fa ankara alaihim, Mtume akawakemea kitendo chao. Sasa vipi mimi na wewe? Ndio ukikosea uachwe? Hautakiwi kuachwa. Kama masahaba wamekemewa, wewe ni nani usikemewe? Wewe ni nani usikemewe? Asabia, masala saba, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam ya'dhirhum, kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwapa udhuru kwa sababu eti walikuwa ni wao kwanza wamesilimu. Bal radda alaihim biqawlihi, bali aliwarejesha yale walioyasema hapo hapo, biqawlihi, kwa kauli yake, Allahu akbar, innaha sunan, innaha sunan, latattabi'anna sunana man kana qablakum, hakika nyinyi mtakuja kufuata sunna za waliokuwa kabla yenu. Na imekuwa hivyo, watu wanafanya hivyo. Hii ni dalili ya kwamba yule ni mtume wa Allah, ni mtume wa Allah. Faghalladha al-amra bihadhihi thalatha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa jambo amelifanya kuwa zito zito kwa haya mambo matatu ambayo ameyasema. Athamina, masala ya nane, al-amru al-kabiru wa huwa al-maqsud, jambo kubwa, na hili jambo kubwa ndio makusudio. Annahu akhbara anna talabatahum ka talabati bani Israil, amesema Mtume kwamba haya maombi yao walioyaomba yako sawa sawa na maombi ya Bani Israil. Lamma qalu li Musa, pindi walipomwambia Musa, ij'al lana ilahan, tujalie sisi tuwe na Mungu, tujalie sisi tuwe na Mungu. Kwa hiyo sawa sawa, akawa amelifanya jambo lao ni zito, jambo hili ni kubwa, kwa sababu wale watu Bani Israil walimtaka Musa alayhi salam awatafutie Mungu mwingine. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba nyinyi kitendo chenu kinafanana na wao, sio tu kwa sababu nyinyi mmetaka baraka kwenye mti, hapana, isipokuwa makusudio yapo wapi? Huo mti una uwezo wa kutoa baraka? Hauna uwezo huo. Unakudhuruni? Hauwezi kukudhuru. Unakunufaisheni?
Hauwezi. Pia na wale Mungu waliomuomba sifa zake ni hizo hizo. Kwa hiyo nyinyi na wao sifa yenu ni moja katika yale mliokuwa mnayataka ya kufikieni, yanafanana na yale ambayo walitaka Bani Israili wafikie, na yote huo ni ushirikina. Atasa, masala ya tisa, anna nafya hadha min maana la ilaha illa Allah, kwamba kulikataa jambo hili ni katika kuthibitisha maana ya la ilaha illa Allah, kwa maana ya kwamba la ilaha illa Allah haikubaliani na hilo. Yaani wewe kama umesema la ilaha illa Allah, basi hufai kufanya kitendo hicho, hutakiwi kuwa na itikadi hiyo. Maa diqqatihi wa khafaihi ala ulai, pamoja na ule undani wake na kufichika kwake kwa hao masahaba. Jambo hili limefichika kwa wao, na kama lingekuwa swala hili halipingani na la ilaha illa Allah, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingewakemea. Lakini kwa sababu ni kitu fulani hivi kimejificha, ikawa ni vigumu wao kukijua, wakajikuta wanakifanya na Mtume akawakemea. Al-ashira, masala ya 10, annahu halafa ala alfutya wa huwa la yahlifu illa limaslahatin, kwamba Mtume ameapa katika ile hukumu aliyoitoa aliposema Allahu akbar innaha sunan, wala yahlifu illa limaslahatin wa huwa la yahlif, na Mtume haapi isipokuwa kwa nini? Kwa maslahi. Alhadiyata ashara anna ash-shirka fihi akbarun wa asgharun, kwamba katika shirki ipo shirki kubwa na ipo shirki ndogo. Liannahum lam yartaddu bihadha, kwa sababu wao hawakuritadi kwa lile jambo lao. Ina maana hiyo ikafahamisha kwamba kile kitendo ni shirkun asghar, ni shirki ndogo, lakini zaidi ya hapo hawakufanya. Athaniyata ashara, masala ya 12, qawluhu, ni kauli yake kusema wa nahnu hudathau ahdin bil kufr, fihi anna ghayrahum la yajhalu dhalika. Waliposema kwamba sisi ni wageni ndio kwanza tumesilimu, ndio kwanza tumesilimu, kwa maana ya kwamba fihi anna ghayrahum, hapa kunapatikana faida ya kwamba wasiokuwa wao ambao walisilimu kabla yao zamani, la yajhalu dhalika, jambo hilo wao wanalijua, jambo hilo wanafanyaje? Wanalifahamu, na kwamba kile kitendo ni ushirikina, lakini wao hawajui kwa sababu ndiyo kwanza wamesilimu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Alhadiyata ashara anna ash-shirka fihi akbar wa asghar li'annahum lam yartaddu bihadha, kwamba ushirikina ipo kubwa na ndogo kwa sababu wao kwa kile walichokifanya hawakuritadi, na hii kwa sababu shiriki kubwa inamtoa mtu kwenye nini? Ni Uislamu. Lakini pia hawakuritadi kufanya hivyo, ikawa ni shiriki ndogo, na zaidi ya hapo hawakulifanya ili jambo. Athaniyata ashara qawluhu wa nahnu hudatha'u ahd bilkufr fihi anna ghayrahum la yajhalu dhalik.
Hapa kunapatikana ya kwamba wasiokuwa wao wengineo katika masahaba wao jambo hili wanalifahamu, wanajua kwamba ni shirki, hii ni shirki. Kwa hiyo waliokuwa hawajui ni wao ambao walikuwa wamesilimu muda si mrefu, wameingia katika Uislamu, ikawa ni sababu ya kuwafanya wasijue. Athaniyata ashara qawluhu athalithata ashara at-takbiru inda at-ta'ajjub khilafan liman karihahu, kukabbir, kutoa takbira inda at-ta'ajjub, pindipo mtu anapostaajabishwa na jambo, jambo limemstaajabisha, basi kusema Allahu akbar, hii ni sunna. Khilafan liman karihahu, tofauti na yule anayechukia hili. Arabiata ashara saddu dhara'i, saddu adh-dhara'i, kuziba mianya, kuziba mianya. Na Uislamu, sheria za Uislamu huwa zinatazama mbali, haziangalii karibu. Sheria za Uislamu huwa zinatazama mbali, ina maana yanaangaliwa maslahi ya watu wengi, sawa. Maslahi makubwa katika sheria yanatangulizwa zaidi kuliko maslahi madogo. Utakapokutana maslahi madhara na maslahi, afu ikawa maslahi ni mengi pamoja na kupatikana madhara, lakini maslahi ni mengi, basi yale madhara yanabebwa hivyo hivyo, ili mradi maslahi yafanyeje, yapatikane, kwa sababu maslahi ni mengi. Lakini katika hukumu ya kisheria huwa haangaliwi mtu mmoja mmoja, sawa, haangaliwi mtu mmoja mmoja. Ilipozuiwa kumshika mwanamke au kumtazama mwanamke ambaye ni ajnabia kwako kwa sababu ya shahwa, kwa sababu ya nini? Shahwa za huyu mwanaume, isije kampelekea akafanya kufanya zinaa. Hili jambo lilizuiwa kwa atakayekuwa na shahwa au kwa kila mwanaume Kila mwanaume, sawa sawa, shahwa zipo au hazipo. Mimi kwani sasa inawezekana ukamwambia mtu kwamba mama mdogo, yani mathalan tuseme shemeji yako, sivyo? Shemeji yako, mke wa kaka yako, mfano, ukamwambia kwamba wewe unatakiwa ujistiri, sawa? Au hili dogo tuchukue kubwa, mke wa mjomba wako. Nikisema mjomba nakusudia kaka yake na nani? Na mama yako, kaka yake na mama yako. Sikusudii mjomba kwa maana ya mke wa shangazi. Mke wa shangazi kwa maana ya shangazi ni dada yake na baba yako. Sijakusudia huyo, nakusudia mke wa mjomba kwa maana ya nini? Kaka wa nani? Wa mama, mke wake. Kaka wa mama, mke wake. Anaweza kuwa ni mkubwa sana, sivyo eh? Na pengine amekulea wewe mpaka umekuwa, sinaelewana? Amekulea mpaka umekuwa wewe, anakuona hivi kwa macho yake. Sasa ushabalee, ushajua aura ni kitu gani, ushajua wewe kwamba uchi ni kitu gani, ushajua, ukasoma dini.
Katika kusoma dini ukajua kwamba kumbe mama mdogo, mama mdogo nani? Shangazi, sawa? Shangazi, kumbe nilikuwa ninamuona baadhi ya maeneo yake ya mwili tukiwa ndani pamoja, tukila chakula pamoja. Kumbe jambo hili ni haramu, si ndivyo inavyokuwa? Jambo hili ni haramu, sitakiwi mimi kumuona yale maeneo yake. Sasa utakapokuwa umerejea nyumbani, manake wewe una kibarua umeshakiweka, ushapewa kibarua cha kufanyaje? Ukirejea nyumbani, ukifika tu nyumbani, basi hapo hapo, maadamu uwezo wa kufanya hivyo unao, unamwambia shangazi yako ambaye ni mke wa nani? Wa mjomba. Mjomba ambaye ninamkusudia ni kaka yake, ni kaka wa mama, sawa eh? Unamwambia bana, shangazi yangu, nilichokuwa ninakifanya kabla sijasoma yalikuwa ni makosa. Tunaelewana? Zungumza naye taratibu kabisa, kirafiki. Hivyo ulivyo ninapokutazama sivyo ninavyotakiwa. Inatakiwa ujistiri. Tunaelewana vizuri? Sitaki kukutazama. Sheria imekataza mwanamke mwili mzima ni uchi, mwanaume hatakiwi kumtazama. Na mimi ni katika hao wanaume ambao hawatakiwi kukutazama wewe. Sikizeni vizuri hapa. Shangazi yako atakwambia nini? Atakwambia maneno aliyemwambia Firauni Musa, kipindi Firauni Musa alipotumwa na Allah aje amlinganie nani? Firauni. Musa aliporejeshwa na Allah akamlinganie Firauni. Firauni alimjibu vipi? Miongoni mwa majibu aliyompa Firauni Musa alimwambia, alam nurabbika fina walida walabista fina min umrika sinin. Ndivyo eh? Hivi wewe Musa wewe, hivi wewe Musa wewe, sisi hatukukulea wewe hapa kitoto kidogo, umekaa hapa mpaka umekuwa mtu mzima, leo hii unataka kutuambia nini? Tunafahamiana vizuri? Maneno yatafanana na hayo. Taambiwa hivi, wewe sasa, wewe mimi nijistiri kwa ajili yako wewe. Wewe unaweza kunitamani mimi wewe? Sinaelewana? Atakwambia hivyo. Wewe utamwambia siwezi kukutamani, sawa, lakini ndiyo sheria. Sheria waga haiangalii mtu moja mmoja, inaangalia hukumu ya jumla, kwa sababu wapo ambao watatamani kwa sababu ya wewe kufanyaje? Kujiachia. Si mimi sitokutamani kama wewe unavyosema, lakini hiyo sio sababu ya wewe mimi kuendelea kufanyaje? Kukutazama. Si sababu ya mimi kuendelea kukutazama, si hoja, bali sheria imebakia pale pale. Dini ya Allah ni moja na sheria yake ni moja. Tumeelewana? Anatakiwa ajistiri, utakuwa mwambie kama unakaa na mama mdogo wako, yani nakusudia mke wa baba mdogo. Baba mdogo, nikisema baba mdogo ninakusudia mdogo wake na baba yako mzazi, mke wake. Kama unaishi naye, basi mke wake huruhusiwi wewe kumtazama. Sinaelewana vizuri? Na kama anajiachia akiwa na wewe, basi unatakiwa umwambie. Ufanyeje?
Wewe unatakiwa umwambie. Kama huwezi kumwambia, mwambie baba yako amwambie. Tumeelewana? Bilhikmati wal mau'izati alhasana, kwa hikma na kwa mauidha ambaye ni mazuri, yani uweka kila kitu pahala pake, usiende na jeuri na jazba na zinginezo. La, zungumza naye vizuri tu kirafiki. Kama unapokuwa unazungumza unamuuliza chakula kiko wapi mama mdogo, sinaelewana? Kipole na kistaarabu pia hivyo hivyo utazungumza naye katika upande mzima wa kumwambia kwamba jambo hili kumbe halifai. Simeelewana vizuri eh? Ili ubadilishe mazingira, sababu ushakuwa shekhe sasa. Wewe ushakuwa nani? Shekhe. Itakiwa ubadilishe mazingira ya wapi? Unaanza nyumbani, unaanzia nyumbani unakoishi, alafu baadaye unaenda sehemu nyingine. Sio nyumbani unapaacha alafu unaenda kulingania watu wengine. La, dawa haiko hivyo. Dawa unajianza kwanza, unajianza wewe nafsi yako, kisha unakuja nyumbani, kisha unaenda sehemu zingine. Sisi tunaelewana vizuri? Ndivyo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa wandhir ashirataka alaqrabin. Amri ya kwanza ilikuwa hivyo, waonye jamaa zako wa karibu, ndugu zako wa karibu. Anza na huyo uliokuwa naye karibu. Sisi wote tunakimbilia tu misikitini kama hivi kama hivi yani, na kwenye khutba tunakuwa wakali, lakini tukienda nyumbani kule, la haula wala quwata illa billah, ma naf'al shay'an. Nasal Allah salamata wal afia. Kwa hiyo saddu dharai, hapa nilikuwa nazungumzia kuziba nini? Ziba mianya, kuziba mianya. Usiruhusu eti kwa sababu mimi bado siwezi kutamani. Sasa lini nitakapoanza kutamani sasa ndo nitakwambia kwamba mimi sasa hivi ninajisikia shahada yani. Hata hayasemeki haya, si ndivyo eh? Hayasemeki. Kabla hujaanza kumtamani mwambie, kwa sababu ukishaanza kumtamani huwezi kumwambia, utaweza? Saddu dharai, kuziba mianya, kuziba mianya. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliziba mianya hapa katika hii hadithi, kwa maana ya kwamba Mtume walivyosema tu hapo hapo akawakemea, hakusubiria eti wafanye ndio wakemee, la, aliwakemea baada ya kufanyaje? Kusema. Aliwakemea baada ya kusema, tena makemeo mazito sana, kana kwamba wamefanya. Lakini hapo alikuwa anakemea, anaziba mianya ili isijikatokea mtu akafanya. Alkhamisata ashara annahyu an tashabbuh bi ahli aljahiliya, makatazo ya kujifananisha na watu wasiokuwa Waislamu kwa ujumla wao wote, usijifananishe nao, jifananishe na Waislamu kama Mtume alivyosema hapa kwenye hii hadithi kwamba innaha sunan qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil. Sawa. Kwa hiyo akawa amejalia kwamba matendo wanayoyafanya wasiokuwa Waislamu sio matendo mazuri. Sawa, sio matendo mazuri, msiwaige, fanyeni ya kwenu, fanyeni ya kwenu. Yote wanaofanya wao matendo yao msiyaige, fanyeni ya kwenu. Asadisata ashara alghadabu inda at-ta'limi, kukasirika kipindi cha kufundisha. Ina maana Mtume kipindi anawafundisha maswahaba alikasirika hapa, kuanzia aliposema Allahu Akbar Innaha sunan, mpaka mwisho. Maana mtume alifanyaje? Alikasirika. Kwa hiyo inafaa mwalimu kukasirika anapokuwa anafundisha, ikiwa wanafunzi wamemkasirisha kwa kile alichokifanya, atawakemea kwa hasira, kwa sababu wataathirika na vile alivyo kasirika huyu mwalimu, na wataona uzito wa lile jambo. Na hii ina maana sio kila jambo mtu utamwambia unacheka, la, kuna mambo mengine utatakiwa ufanyeje? Ukasirike. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sifa zake, kana la yaghdab li shay'in qat, alikuwa hakasiriki chochote, hakuwa hakasiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa lihududillahi idha ntuhikat, isipokuwa Mtume alikuwa anakasirika pindi mipaka ya Allah inapofanyaje? Inapovunjwa. Hapo Mtume alikuwa anakasirika. Kwa hiyo na wewe ndivyo inavyotakiwa uwe. Utacheka na mtu, utafurahi naye, lakini atakapovunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usifanyeje? Usicheke naye hapo. Hapo anakuwa ameenda sehemu ambayo hatakiwi kufika. Sawa? Naam. Sabiata ashara, alqaidatu alkulliya liqawlihi innaha sunan, qaida ambayo inakusanya vitu vingi, ambayo kaida hiyo ni ipi? Innaha sunan, kwa maana ya kwamba inna kulla ma kana min sunani alkuffari fahuwa madhmum, kwa maana ya kwamba kila ambacho ni katika mienendo ya makafiri hakifai. Ndiyo maana innaha sunan, kila ambacho ni katika mienendo ya makafiri ndio nidhamu zao, hakifai kwa Muislamu kukifuata. Kwa hiyo hii ni qaida. Athamina ashar anna hadha ilmu min a'lami an-nubuwah likaunihi waqa'a kama akhbara, kitendo hichi ni alama miongoni mwa alama za unabii wa Mtume, kwa kule kuwa Mtume imetokea kama alivyosema. Alisemaje? Latarkabunna sanana man kana qablakum, hakika mtafata mienendo ya waliokuwa kabla yenu. Je, imetokea au haijatokea? Imetokea kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hiyo ikawa ni dalili hii ya utume wake na unabii. Anasema kitu ambacho hakijatokea na afu kinatokea. Naam. Atasi'ata ashara anna kulla ma dhamma Allahu bihi al-yahuda wan-nasara fi al-Quran annahu lana, kwamba kila ambacho Allah amekisema vibaya katika Mayahudi, amewasema vibaya kwa kile ambacho wamekifanya Mayahudi, na akakisema vibaya kile ambacho amekisema Manaswara ndani ya Qur'ani, basi hicho kitu pia kinatuhusu sisi. Pia kinafanyaje? Kinatuhusu sisi. Kama amewasema vibaya kwenye jambo fulani wasifanye, basi tujue kwamba hilo jambo baya pia na sisi linatuhusu, hatutakiwi kulifanya. Sawa, hatutakiwi kulifanya. Na hii ni hapo alipoonyesha katika hadithi nyingine kwamba mtakuja kufuata sunna za waliokuwa kabla yenu. Masahaba wakawauliza alyahudi wan nasara, akasema faman, si ndivyo eh? Faman, kama sio Mayahudi na Nasara ni kina nani? Kwa hiyo ikaonyesha kwamba mienendo za Mayahudi na Manasara yote iliyosemwa vibaya kwenye Qur'ani pia na sisi inatuhusu, hatutakiwi kuifanya. Al-20 annahu mutaqarrarun indahum anna al-ibadati mabnaha ala al-amri, kwamba imethibiti kwa wao, yani masahaba, imethibiti kwa masahaba ya kwamba anna al-ibadat, kwamba ibada zote mabnaha ala al-amri, zimejengewa juu ya amri.
Zimejengewa juu ya nini? Ya amri. Ndiyo maana hawakuweza kufanya jambo lao isipokuwa baada ya kufanyaje? Baada ya kufanya nini? Kumuuliza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuweza kufanya jambo lolote isipokuwa baada ya kumuuliza Mtume, kwa sababu wanajua kwamba jambo lizima la dini lazima litoke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanajua hivyo. Fasara fihi at-tanbihu ala masail al-qabr. Katika swala hili kukawa kumepatikana tambihi, uzinduzi juu ya masala mazima ya maswali ya kaburini, maswali ya kaburini. Ama kuhusiana na swali hili la kwanza, man rabbuka, hii tunalipata wapi? Fawadhihun, hili liko wazi. Man rabbuka, kwenye hii hadithi hili swali linapatikana wapi? Yaani mtu aliyesoma hadithi hii ataweza kujibu swali hili kupitia hii hadithi, yaani jibu lake lipo ndani ya hadithi hii. Man rabbuka, jibu lake tunalipata wapi? Jibu lake ni pindi pale walipojua maswahaba ya kwamba ule mti ule mkunazi hauna uwezo wa kuumba, bali wenyewe umeumbwa, hautoi riziki, hauteremshi mvua, haunufaishi, haudhuru. Walikuwa wanajua hilo, sawa eh? Ambao ndio katika maana ya Ar-Rabb. Ar-Rabb huwa al-malik al-mutasarrif, sawa, ndio maana ya Ar-Rabb. Kwa hiyo wao walikuwa wanaitakidi hivyo kwamba Rabb ni sifa ya nani? Ya nani? Ni jina na ni sifa la Allah Subhanahu wa ta'ala peke yake. Huu mti hauna hilo. Walikuwa wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo hili liko wazi kama alivyosema. Wa ama swali lingine hili, man nabiyuka, ama hili jibu la swali hili, famin ikhbarihi bi amba'il ghaib, jibu hili tunalipata kutokamana na habari za mtume za kuhabarisha mambo ya siri ambayo hayaonekani wala hayajatokea, alafu yanakuja kutokea kama alivyosema. Hii ni dalili ya kwamba yeye ndiyo nabii wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo wewe kwa kujua hili unaweza kujibu swali hili, man nabiyuka, Nabii Muhammad. Umejua wapi? Kwa sababu umepata dalili miongoni mwa dalili za unabii wake. Sinaelewana? Naam. Kisha wa amma ma dinuka, na ama kujibu swali hili kupitia hadithi hii, ma dinuka, dini yako ni ipi? Famin qawlihim, hii inatokana na kauli yao waliposema ij'al lana ilahan ila akhar kama lahum aliha. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yake akawa ameonyesha kwamba hichi kitendo ni kitendo cha kumfanyia Allah Mungu mwingine msaidizi, na kwamba hichi kitendo kinapingana na nini? Na tauhidi, yani kinapingana na Uislamu. Tunaelewana? Kwa maana ya kwamba ili uwe Muislamu hutakiwi kufanya ushirikina. Ili uwe Muislamu hutakiwi kufanya ushirikina. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili ya kwamba kumbe Uislamu hauhitaji shirki. Ukisema mimi ni Muislamu, maana yake umepinga nini? Umepinga ushirikina. Hapo utaweza kujibu swali la madinuka, utasema dini ya Islam, wala hautotaja viumbe wengine kwamba ni waungu. Sawa? Kinyume na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Uislamu ndiyo uliothibitishwa hapa kwamba ndiyo dini yetu. Alhadiyatu wal 20, masala ya 21, anna sunnata ahli alkitabi madhmumatun ka sunnati almushrikin, kwamba mienendo ya Mayahudi na Manasara pia ni mibaya, haitakiwi kufuatwa kama ilivyokuwa mienendo ya washirikina. Nadhani hilo liko wazi, limeonekana katika maneno ya Mwishoni Mtume alipokuwa amefananisha matendo yao na matendo ya washirikina, sawa, matendo ya Mayahudi akaita sunan na matendo ya washirikina akaita sunan. Kwa yote yanafanana, ni sunan, kwamba hayatakiwi kufuatwa. Naam. Masala ya athaniyatu wal 20, masala ya 22 na ya mwisho, anna almuntaqila min albatil, yule mtu anayehama kutoka kwenye batili ambaye alikuwa alladhi i'tadahu qablahu, batili ambayo ameizoea kuifanya kabla hajaifanya hajaiacha, alikuwa amezoea kuifanya. Huyu mtu huyu la yu'manu an yakuna fi qalbihi baqiyatu min tilka al'ada, haiaminiki kwa mtu huyu kukosekana mabaki mabaki ya ile tabia yake ambayo alikuwa nayo mwanzo kabla hajaiacha. Haiaminiki kwamba kunaweza kukapatikana yale mabaki mabaki. Kaqaulihim wa nahnu hudathau ahdin bilkufri, na sisi tulikuwa ni wageni kabisa, bado ndiyo kwanza tumesilimu. Hii ni tambihi na uzinduzi, kwa maana ya kwamba unapokuwa ndiyo ulikuwa ni hisbi, ulikuwa ni nani? Hisbi, ndiyo kwanza umejifunza usalafi, usijiaminishe kutoa hukumu za kisalafi, sawa, na kufundisha watu mambo ambayo hujajifunza, au kujichanganya na watu ambao sio masalafi, basi kuna hatari wewe kuja kufanya mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya kipindi kabla hujawa nani salafi, kwa sababu kuna mambo ulikuwa umeyazoea zoea kuyafanya nyuma, inawezekana ukayafanya hivyo hivyo. Na ushirikina, ukiwa ni mshirikina ulimezoea wewe kufanya ushiriki, basi ili usalimike na ule ushirikina usije ukaufanya tena, basi jiweke mbali na washirikina, usikae nao, nenda kakae na watu ambao sio nani, ili uzoee matendo yao wao, na usifanye isipokuwa kile ambacho unakiona kwa wao, yani wale ambao si washirikina. Usifanye ya kwako uliozoea huko, inawezekana ukafanya ushirikina na wewe ufanyeje, haujui kama unafanya ushirikina. Hivyo hivyo na mambo mengine kama vile maasi, kama miziki. Mtu inawezekana amezoea miziki, amezoea kuimba miziki sana. Kwa huyu mtu ukimsogeza tu sehemu yenye mziki, basi ataimba mziki, kwa sababu kuna athari ya mziki ipo kwenye nini? Kwenye moyo wake. Ili asalimike, inatakiwa ufanyeje? Inatakiwa aachane na mazingira ya miziki na asiishi na watu wa miziki, hadi aishi mazingira mazuri ya watu ambao si wa miziki, kwa sababu athari ya mziki ipo kwenye moyo wake. Ukimweka sehemu ya miziki, atarejea kwenye miziki, atarejea. Tusirefushe mazungumzo haya, yanatosha. Billahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.